Mbio ambazo zilikuwa zinasubiriwa na kila mtu hapa mkoani Dodoma, Capital City Marathon, leo zimehusisha viongozi wote wa serikali, viongozi wa taasisi, viongozi wa dini, wote walikuwa hapa kuanzia kilomita 21, kilomita 10 mpaka kilomita 5. Hapa niko na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ameshiriki kilomita 5. Tumeanza wote na unaona medali hizi wote tumevaa medali zinafanana. Kilomita 5 wote tumekimbia, na nitaenda kuzungumza naye kuhusiana na mbio hizi zinaenda kuimarisha vipi uhusiano wetu sisi Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia viongozi wa serikali ambao wameshiriki mbio hizi, lakini pia wanajamii ambao wanatuzunguka hapa. Prof, hongera sana.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kilomita 5 si mchezo.
Si mchezo, lakini mimi ni mshindi, nimeshashinda hapa. Kwa hiyo
Ameshinda anapewa taji na umevaa medali.
mimi nimepata taji na nimekuwa wa kwanza kwa umri wangu, maanake nimewashinda wengine wote. Lakini nimefurahi sana kwanza kwamba nimeweza kupima afya. Kwa muda mrefu sikuwa sijapima afya kwa kupitia mbio. Lakini leo nimejisikia kwamba bado ni kijana sana. Kwanza niwashukuru wenzetu wa Capital City Marathon kwa kuandaa mbio hizi ambazo ni mara nne zinafanyika hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na mimi nimefurahi sana kama kiongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba wamechagua UDOM kwa kuwa hiki ni chuo kikubwa nchini Tanzania na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo mambo yote makubwa lazima yaanzie kwenye chuo kikubwa. Na hizi Capital City Marathon kwa kweli ni kubwa kwa hapa Dodoma na zinajulikana katika nchi nzima. Kwa hiyo kwa kuzifanya hizi mbio zifanyike hapa kuna mambo mengi. Kwanza imesaidia viongozi, wananchi wa kawaida na watu wote kufanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu imekuwa ni fursa ya kuchanganyikana. Wakati mwingine tukiwa kwenye ofisi zetu na nafasi zetu huwa sio rahisi kufikiwa na kila mtu. Lakini katika jambo hili la mbio tena kuanzia jana wakati wa matayarisho, kwa kweli tumepata fursa nzuri sana ya kunetwork. Tumenetwork na watu wengi na inasaidia kupunguza umbali kati ya viongozi wa serikali, wa taasisi na watu ambao wanawahudumia. Lakini kwetu Chuo Kikuu cha Dodoma, wengi ambao wamekuja hapa ni pamoja na wale ambao hawajafika hapa Dodoma hata siku moja na Chuo Kikuu cha Dodoma. Wamekuwa wakisikia tu kwenye makaratasi kwamba chuo kile ni kikubwa. Hata wale ambao wamekimbia kilomita 21 bado hawajaimaliza UDOM. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni fursa nzuri ya kukitangaza chuo chetu, na kwa kuwa tunaelekea msimu wa udahili, maana yake ni kwamba wale ambao walikuwa na sita sita kwamba tujidahili UDOM au sehemu nyingine, wanajua sasa mahali pa kwenda ni UDOM. Wameangalia mazingira, wameangalia barabara, wameangalia jinsi watu ambavyo tumechangamka na jinsi ambavyo tunachangamana. Kwa kweli kwetu ni mtaji mkubwa kwa ajili ya kukitangaza chuo, na mimi kama management ya chuo, kama makamu mkuu wa chuo na wenzangu tumeshakubaliana kwamba Capital City Marathon haitahama UDOM iende sehemu nyingine. Itabidi iendelee kuwepo hapa na kila mwaka na lazima ifanyike, na ninataka kuona huko mbeleni kwamba watu wengi wanashiriki. Najua leo kwa zaidi ya watu 100 kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma wameshiriki pamoja na watu wengine, lakini huko mbeleni ninatamani kuona karibu jumuiya nzima ya UDOM inashiriki. Lengo jingine la hili ni kwamba ni muhimu kuangalia afya, kufanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza magonjwa yasiyoambukizwa. Sasa sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tunafundisha madaktari, tunafundisha manesi, tunafundisha wataalamu wa mambo ya lishe, na yote hayo ukiangalia lengo lake ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na afya njema. Kwa hiyo kwetu hili ni utekelezaji wa mambo ya msingi ambayo tunafanya. Na leo wataalamu wetu wa ambulance walikuwepo hapa, kwa hiyo tunahudumia, tunafanya mafunzo. Kwa hiyo kama mtu alikuwa hana uhakika kama ukienda UDOM na kwenda kujifunza kila kitu kuanzia darasani, kwenye maabara, nje na nini, leo ndio siku yake. Kwa kuwa UDOM ina program nyingi sana za kila aina, mimi nataka nitumie nafasi hii kuwaalika Watanzania wote ambao ni vijana wanataka kuanza program za chini, lakini hata watu wazima na hasa wale ambao wako serikalini na wamehamia hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hakuna hata Mtanzania mmoja ambaye anaweza kukosa program ya kusoma hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuwakaribisha wote kwamba hapa ndio mahali pa kusomea, lakini pia kuna historia hapa ambapo kuna tenti ambalo tumeanzia mbio, iko karibu na ukumbi wa Chimwaga. Sasa ukumbi wa Chimwaga una historia ndefu kwa siasa na maendeleo ya nchi hii. Huko nyuma ulikuwa unatumika na chama, na ndipo sera zilikuwa zinatoka ambazo Zimefanikisha kuendeleza nchi mpaka hapa. Lakini viongozi wetu kwa busara yao walipoona wanahitaji kuanzisha chuo kikubwa hapa mjini Dodoma ambao ni makao makuu ya serikali, wakaamua kuachia ukumbi wa Chimwaga kwa ajili ya kuanzia chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo ni historia ya nchi, ni historia ya chuo. Kwa hiyo kufika hapa UDOM na kufika hapa karibu na Chimwaga, maanake wewe kwenye historia ya nchi ya Tanzania hukosi kitu. Na mimi nadhani kwa kuwa tunafundisha pia program za utalii, kwa kuwa sasa Dodoma ndio makao makuu, skulu imezinduliwa siku za karibuni na ni nzuri na ni kubwa kuliko nyingine nyingi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tunalo bunge hapo katikati, kwa mandhari yake ni nzuri kuliko mabunge yote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa tuna chuo kikuu kikubwa katika vyuo vikubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, hata kusini mwa Afrika. Maana yake sasa mtu yeyote anayeingia mjini Dodoma ni lazima apite katika maeneo haya kama vituo vya utalii. Na lengo letu tunataka tuikarabati huko mbele ya safari, tunaendelea kumobilize resources, tuikarabati Chimwaga irudie hali yake ya kawaida na historia yake iwepo, ili vijana wa Kitanzania wanapokuja hapa chuo kikuu cha Dodoma lazima wajue nchi yao imeanzia wapi. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu waje kwenye mbio hizi kila mwaka, na nina imani kwamba mwakani karibu watu wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma washiriki, ili tuwe na afya njema, na tukiwa na afya njema tutafundisha vizuri, tutajifunza vizuri, na nadhani kila mmoja anafurahia. Na leo tukirudi huko majumbani, kila mmoja atasema mimi kumbe ninastahili kuishi kwa sababu afya ni nzuri.
Na Prof, mwaka huu umeshiriki kilomita 5. Mwakani tutegemee kilomita ngapi Mungu akijalia?
Unajua ukitaka kuwa mshindi mzuri unakwenda hatua kidogo kidogo. Sasa leo bahati nzuri naibu wangu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia mipango, fedha na utawala ni kijana kidogo kuliko mimi, kwa hiyo yeye ameanza kilomita 10, lakini mimi nadhani mwakani nitakwenda kilomita 10. Na mwishowe lazima nimalize 21. Alafu baadaye wakiongeza zikiwa 50 mimi nitamaliza na 100 nitamaliza. Mungu akinipa uhai.
Asante sana Prof.
Uhai.
Hongera sana.
Asante, shukrani sana.
Asante. Huyu ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma na umemsikia vitu ambavyo amevizungumzia kuhusiana na marathon, Capital City Marathon. Tumekimbia, tunajenga afya, tunatengeneza umoja wetu kati yetu sisi wana Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini na viongozi wa serikali, lakini na jamii ambayo inatuzunguka. Chuo Kikuu cha Dodoma kama kilivyo na ukubwa wake, na marathon iliyofanyika leo ni kubwa na viongozi wetu wameshiriki kwa ukubwa. Tukutane tena mwakani. Prof amesema atashiriki kilomita 10, lakini pia hakuwepo peke yake. Lipo jeshi ambalo lilikuwa linamsupport huko nyuma. Unataka kujua mwingine ni nani? Endelea kunifuatilia hapa umuone Profesa Winnie Esther Anderson amekimbia kilomita ngapi. Baada ya kuzungumza na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, sasa hivi tuko hapa na DVC-PFA. Kilomita 10 unaona kabisa bado hajapoa, yani mwili bado uko moto na waloko nyuma wanamsupport. Kilomita 10 si mchezo kwa umri huu, alafu ni mwanamama, si kazi rahisi jamani. Hongera sana PFA.
Nashukuru, nashukuru.
Prof, hii marathon iliyofanyika leo ina mchango gani kwa jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma? Kwa sababu tumeona wameamua kutumia mazingira haya ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ukubwa wake na hii marathon ilivyokuwa kubwa.
Kimsingi mazoezi ni afya, na ukifanyia mazoezi katika Chuo Kikuu cha Dodoma hiki kilivyo kikubwa, kina green, then unapata oxygen ambayo huhitaji kwenda hospitali mara kwa mara. Kwa hiyo unapunguza bajeti ya afya na unafanya mazoezi kwa sababu ya afya yako na hauhitaji kwenda hospitali. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Na tukiangalia kwamba hii ni Capital City Marathon, sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tuna mpango gani labda na sisi kuandaa marathon ambayo itaenda kujumuisha viongozi wa serikali lakini wanajamii ambao wanazunguka mkoa wa Dodoma?
Sisi hatushindani, tunaunganisha nguvu. Ndio maana tumewaalika wafanyie hapa. Hatushindani. Lengo ni moja, Watanzania wafanye mazoezi kwa afya zao na bajeti ya afya itapungua. Hatushindani.
Leo kilomita 10, mwakani tutegemee kilomita ngapi?
Unajua mwaka jana nimepanda mlima Kilimanjaro mpaka juu. Kwa hiyo hata kilomita 100 naweza nikaenda.
Hongera sana.
Nashukuru, nashukuru.
Unawaambia nini wale wanamama wengine kama wewe ambao wewe umeonyesha nia na umejaribu na umefanya? Kilomita 10 ni nyingi sana kwako, na kuna wengine ambao walishakata tamaa wakahisi kama mimi sitaweza kabisa, ila wewe umeweza na umevaa medali. Una kipi cha kuwaambia?
Kilomita 10 ni chache sana.
Tunatakiwa tufanye mazoezi, tuende kilomita nyingi, lakini angalau hata nusu saa sio mbaya ukiweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi na encourage kila mtu afanye mazoezi. Watanzania tufanye mazoezi kila siku, sio leo tu, sio siku ya events. Kwa hiyo mimi na encourage kila mtu. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru, nashukuru.
Hongereni sana kilomita 10.